Hakika sijawahi kupata maana sahihi ya neno mapenzi. Hadi leo hii nakomaa ndevu katika mashavu yangu. Mapenzi yamekuwa na maana tofauti sana kwa upande wangu, na sijui kwa nini. Sijui. Kuna wakati nafumba macho na kujiuliza mimi ni nani? Kwa nini nipende? Na kwa nini nisipende? Siku nikiamua kufunga moyo wangu na kufuli la chuma nisipende, basi kuna malaika anakuja kulifungua na kuniambia penda. Penda kijana, maisha ni mapenzi. Na nikijitutumua kupenda, basi sichukui hata miezi mitatu. Mapenzi yote yanaporomoka, moyo unakufa ganzi, na kuona kila ninachopenda hakina uhai tena, wala hakifai kuendelea kupendwa na mimi. Leo naomba nikwambie kitu. Labda utaweza kunisaidia maana halisi ya mapenzi. Maana binafsi nimeshindwa kabisa kupata maana yake. Labda kwa sababu mpishi wangu wa kwanza aliharibu pishi kwa kuongeza viungo au la, kwa kupunguza viungo. Hapo mwanzo nilipata mpenzi. Mpenzi wa kweli kwa upande wangu. Mpenzi ambaye nilijipa uhakika. Nilihisi kama mtume atarudi tena duniani kuchukua wale wenye mapenzi ya dhati tu. Basi mimi na ladhizi wangu hatutokosa. Tutajiunga naye na kuketi naye katika mkono wake ulio bora, tukaendelee na mapenzi yetu huko peponi. Ilikuwa hivyo. Lakini niweke wazi tu kuwa hali haikuwa hivyo upande wake. Sikujua kama sikuwa hata na nafasi ya kupenyeza kidole changu kwenye moyo wake. Wakati nikimchukulia yeye kama mpenzi, yeye alinichukulia kama mjenzi wa maisha yake. Lo, akaniacha solemba mara tu baada ya kujua kuwa nimegundua kuwa hana mapenzi kama nilionayo mimi kwake. Hakuwa na sababu kubwa ya kuniambia, ila siku ya mwisho aliniaga tu. Akaniambia nimeokoka na nampenda Yesu. Mchezo ukaishia hapo. Nacheka lakini naogopa. Kwa kusema na ukweli, niliumia sana. Niliumia mimi jamani. Kila nikikumbuka kuwa niliwekeza kila kitu kwake, napatwa na kichaa kabisa. Si muda, pesa, akili, vyote hivyo nilivitoa kama faida ya penzi letu. Lakini vyote viliyeyuka kama mate ama maji jangwani. Akaniacha na ukame wa mapenzi. Aliua kabisa moyo wangu. Ah, no. Wacha nisilie. Nini likawa kosa langu sasa? Hadi leo hii nimeshindwa tena kusimama kama mwanzo. Why? Ni ukweli kabisa niliumia. Ila nikaamua kuchukua hatua ya kulipiza kisasi kwa kila mwanamke. Nilikuwa nawatongoza, nawatumia na kisha kuwatelekeza mbali huko. Si hawana huruma? Sasa mimi niwekea nini? Huo ndo ukawa mchezo wangu. Mungu si Athumani akanipa funzo jipya katika maisha yangu. Msichana wangu wa mwisho alikuwa na kila sifa. Kila sifa ilikuwa inafanya kuwa nikubali awe mke wangu wa ndoa. Lakini la, moyo wangu uligoma katu kufanya hivyo. Angali nathibitisha kwenu kwamba nilimpenda. Vituko, masihala ikawa kawaida yangu kwake. Alivumilia.
Ujinga wangu mwingi nilikuwa na usema waziwazi. Hakujali. Aliendelea kunivumilia mpaka leo hii ambapo nimekuja kwenu walimwengu mnieleze kwa usahihi nini maana ya mapenzi. Mwanamke ambaye nilikuwa namtesa na kumnyanyasa kihisia leo amebadilika bila kusema chochote. Ameamua kunikomoa kwa kuweka hadharani mahusiano yake mapya bila kunipa taarifa yoyote ile. Picha yenye nguo za sare sare zilikuwa mwilini mwa wapenzi hawa, kila mmoja akitabasamu kwa kumwangalia mwenzake. Hivi inawezekana amepata mtu sahihi kuliko mimi kweli? Au basi tu amepanga kunikomoa na mimi niumie, ama niombe irudiwe? Inauma sana. Ina maana hakupima kabisa kuwa nilikuwa nampenda. Kwa nini? Kwa nini asingevumilia na kunifundisha kwa namna nyingine na si hii? Sio hii ninayoiona sasa. Kwa hiyo ametumia nafasi yake kama mwanamke kuniumizia, si ndio? Kwa nini asingekuwa mvumilivu hata kidogo? Angenipa nafasi nyingine mimi na hakika ningebadilika. Hakika. Sasa ameamua kuendelea kuniumiza kwa kuposti picha nyingine akiwa na kigiza cha usiku. Mazingira ya picha ile inaonyesha ni kuwa sasa rasmi anapodolewa. Anapodolewa ili iweje sasa? Kwa ninavyoelewa mimi, mwanamke akipodolewa vizuri siku ya Jumamosi, basi Jumapili angekuwa kwenye ndoa ama anaolewa. Hapana. Nimewaza mbali sana. Hawezi kuolewa kabisa, hawezi. Ataolewaje wakati mtu sahihi aliyekuwa anampenda ni mimi? Ni mimi hapa. Mbona sijatengeneza hata mazingira ya kuandaa kadi za michango? Walimwengu, niambieni niepuke na balaa hili. Niepuke na balaa hili la mapenzi kwa kunieleza maana sahihi ya mapenzi. Mapenzi ni nini jamani? Mapenzi ya usaliti au chuki? Mapenzi ni uvumilivu au amani? Na kama ni uvumilivu, basi ni kwa kiwango gani? Niambieni, niambieni walimwengu, ili nisiendelee kuteketea mimi, nisiteketee na mapenzi. Nataka nipigane nayo uso kwa uso, niyaishi kwenye moyo wangu, niyaishi kwenye moyo wangu milele. Niambieni mapenzi ni nini? What is love? What is love? What is love? What is love? What is love?